Mtazamaji mwenzangu, hujambo mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini. Na kabla ya kutamatisha yale ambayo yanaenda kukufahamisha, nitakuwa nachanganua kisiasa yanamaanisha na nini. Rais William Ruto ameonekana kukasirikia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kumrushia vijembe vya matamshi ambayo nitakuwekea hewani ili usikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja vijembe hivyo vya kimatamshi vinamaanisha nini. Kabla niendelee, naomba kushukuru, akina shukuru sana subscribers wote ambao wamesubscribe katika channel hii ya Omokenya TV. Nashukuru sana wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka hapa, nanyi nashukuru, mubarikiwe. Huyu Mungu ambaye anabariki wengine azidi kuwabariki tena zaidi na zaidi. Kabla niendelee, kuna kanda hiyo nataka kuweka hewani, lakini kwa unyenyekevu na heshima tu, chukua sekunde yako moja, tupe a like ama ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, naomba pia usubscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ya kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutii ombi langu, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Karibu nikufahamishe zaidi. Rais William Ruto anaendelea na ziara yake rasmi katika eneo lile la Mulembe Nation kwa siku 5 sasa. Sasa wakati alikuwa anahudhuria watu ama wananchi kutoka eneo lile la Mulembe Nation, aliweza kukasirika na kumsomea aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Tusikize vile aliongea yeye mwenyewe, kisha baadaye nikirudi na kuwa anachanganua moja kwa moja. Tumsikize Rais William Ruto akiwa Mulembe Nation.
Unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share, sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele. Tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wala anasema tuungane twende mbele.
Rais William Ruto hajakuwa akimlenga sana Rigathi Gachagua, lakini wakati alikuwa na ziara katika eneo la Nyanza Kusini, to be specific Kisumu, na eneo lile sasa la Mulembe, ameonekana akimsomea hadharani aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kusema ya kwamba yeye ni mtu wa ukabila, mtu wa mitego na masuala mengine. Na katika kanda hii naomba kuchanganua mbona rais ameamua kumlenga na kumsomea Rigathi Gachagua. Kwa nini? Sababu ni zipi katika uchanganuzi wa siku ya leo? Point number 1. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua is on a mission kuhakikisha ya kwamba is sending William Ruto home 2027. Kwa sababu unapoamuka unapata ameweka viongozi wale ambao, wanasiasa wale ambao wanamtembelea nyumbani mwake katika kaunti ya Nyeri. Anatembelewa na wawakilishi wodi. Kuna uchanganuzi nilifanya.
Baadhi ya wabunge, baadhi ya wanasiasa ambao wanatafuta viti mbalimbali. Sasa rais amegundua huyu mtu vile anaendelea kukutana na wanasiasa kutoka sehemu mbalimbali, haswa katika eneo la Mlima Kenya. Huyu Gachagua kuna vile anaendelea kujipanga kuhakikisha ya kwamba amepata umaarufu kabla ya 2027, mahali pale anaenda kuunga mkono maybe kizungumkuti kitaonekana katika upigaji wa kura, kwa sababu wengi watamwagika maybe ikiwa atauza sera za zile ambazo wananchi wanazitaka. Na njia moja ya kuhakikisha ya kwamba nimepunguza makali yake ni kumsomea hadharani na kusema ni mtu wa mitego, maybe ni mtu wa ukabila, ili kupunguza siasa yake isiende sana. Ndio maana rais ameamua kumface direct na kumsomea na kuambia watu huyo ni mtu mkora kwa siasa, kwa sababu alikuwa anaeneza siasa ya ukabila. Na unajua siasa huwezi kuitabiri na kuijua vile inaenda. Lakini wakati Rigathi Gachagua aliweza kutangaza kwamba anaenda kuzindua chama chake cha kisiasa ambacho kitatumika kufukuza wale ambao walimsaliti nyumbani, haswa katika eneo la Mlima Kenya. Hili huenda limechangia tena rais kumsomea hadharani ili akizindua chama kile cha kisiasa iwe amepakwa matope ya kisiasa kwamba siasa za chama fulani ni siasa za ukabila, mitego na masuala mengine ambayo sio ya kupendeza. Vile ninaona kiuchanganuzi, ndio maana ameanza kumsomea Rigathi Gachagua direct. Point number 2. Huenda vile ninatazama wale ambao wako katika serikali ya Kenya Kwanza, umeona akina Musalia Mudavadi wengi wakisema ya kwamba Rigathi Gachagua aling'olewa na hawani kiti chochote kile, atapeleka watu wapi? Sasa matamshi ya aina hiyo ni kutafuta mbinu ya kuhakikisha ya kwamba muungano wa Rigathi Gachagua umefifia kisiasa, ili sehemu zingine zione mapema huu muungano wa Rigathi Gachagua sio wa kupendeza, ni wa kueneza siasa ambazo haziwezi songesha taifa letu mbele, ili wajiondoe movement ile ya Rigathi Gachagua ili isitoke eneo la Mlima Kenya kuelekea maeneo mengine. Sasa ndio maana matamshi ya aina hiyo ambayo ni against Rigathi Gachagua yanaendelea sasa hivi kuchapwa haswa na viongozi wale ambao wako katika serikali kama njia moja ya kuhakikisha kwamba makali yametulia ya Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba Ruto ametumia matamshi hayo kwa sababu Rigathi Gachagua kuna siku alienda katika eneo lile la Mulembe akasema ya kwamba Mulembe mko na kura ambazo zina wafanya mkuje kwa meza, sio kutapeliwa, muhakikishe ya kwamba mnapata chenu. Maybe dalili ikasomwa, gavana wa Trans Nzoia huenda waungane na Rigathi Gachagua, mumeona akishambuliwa hapa na pale. Sasa vile serikali ilienda kule, sasa ndio maana imerusha vijembe kuhakikisha kwamba makali yale ya Rigathi Gachagua maybe kuungana na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia yamepungua, kwa sababu sasa hivi wako katika eneo lile la Mulembe Nation. Lakini tutasubiri tuone ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu politics is dynamic, keeps on changing time to time. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, Ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya siasa haswa katika kanda hii. Tukutane in the next video. Mpenzi mtazamaji, ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupia a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.